Mgonjwa sana zaidi ya miezi 3.
Mama,
Nilikuwa mgonjwa sana sana zaidi ya miezi 3.
songea tu hapa katikati, hapa katikati. Namlete mpaka hapa katikati.
Nilikuwa nagonjeka kwa sababu ya huu mkono wenye mnaona nimeupoza mkono. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuwa nikibebwa na msichana wangu anipeleke kwa choo, anisaidie kwa kila hali na hali. Nilikuwa nateseka kwa sababu nilikuwa siwezi hata kuinuka. Mkono wangu ulikuwa umeoza, unatoka maji. Nilienda kanisani kwa sababu mimi nimeokoka kule Masagoni. Nilikaa ndani ya kanisa wiki 2, lakini mchungaji wangu naona alikuwa amevunjika moyo venye nilikuwa nateseka, akaona kama ambaye nitaaga. Akaniambia niambie namba za watu wa kwenu tafadhali. Nikampatia namba ya dada yangu anakaa mtu hapa. Akampigia usiku huo huo akamwambia fanya haraka ukuje uchukue dadako manake anateseka. Lakini mimi nilimwambia hapa ndani ya kanisa sitatoka. Akaniambia utaenda nyumbani watu wenu wataenda kuhudumia. Basi nilikaa. Asubuhi walikuja ndugu zangu watatu, walikuja na gari na wakaja wakanibeba. Nilipelekwa kanisa nyingine pale Kijwe Tanga. Nilipofika pale kuingia tu ndani ya kanisa, yule mtumishi akataja jina langu kama vile nimeona nimetaja hapo, na akasema mama simama. Nikaenda mbele, akaniambia mama, umeteseka zaidi ya miezi 3. Nikamwambia ndio, lakini sasa wewe ulichukua nyoka na saa hii basi unaenda kufunguliwa. Nikamwambia amen. Akaniombea. Baadaye ilipomalizika ibada akaniita, alinitajia vitu vingi ninunue, na mimi mwenyewe sina kitu.
Na ilitokea vipi hadi sasa hii umepona?
Ananiambia ninunue chumvi pakiti 3, ninunue vitabu, ninunue kuku, kwa sababu nilikuwa juu nimechukuliwa kivuli, nimeenda kuwekwa baharini. Sasa vitu vyote vile nikamwambia wasichana wangu kama sina nitafanyaje? Na siwezi hata kujisaidia chochote. Nikamwambia tafadhali niondoeni hapa mnipeleke kwa dadangu. Na wengi hapa najua wananijua. Dadangu mimi ni bibi ya Jomo hapa kwa Kabwere, na nikapelekwa pale. Siwezi nianipikie, hawezi kufanya kazi yoyote mpaka nihudumie mimi. Lakini kuna mama hapa sijui kama amekuja. Mimi niliolewa pale kwa Mjaka. Mama ndiye yule pale. Yule mwenye mnamuona ameficha mkono. Mimi nimeolewa pale kwa Mjape, bwanangu alikufa zaidi ya miaka 7 hivyo. Nikawa niko pale nyumbani, akasikia vile ninaongea nalia, mamangu pia mwenyewe ananiambia mama, umeteseka, acha sasa nikupeleke kwa mganga ili upone. Nikamwambia sitaki, kama nikukufa acha nikufe, na kama kuna mganga ambaye hawezi kukufa maishani niletee huyo, lakini kama anaweza kukufa kama mimi nitakufa, sitaki, niachie Mungu wangu. Yule mama pale alisikia vile nasema na akaniambia ningoje basi nimalize kazi, maanake nafanya kazi pale kwenye nimeolewa pale kwa Mjape. Nikimaliza kazi nitakupeleka kwa mchungaji. Basi ilikuwa Jumatatu, tulienda siku saa kama 11 hivi, akanipeleka hapa kwa kosa mchungaji, akanipeleka mpaka kwa mchungaji nyumbani. Haleluya! Ninashukuru Mungu kwa sababu nilikuwa siwezi, hakika nilikuwa ninaugua, ninalia, mkono huu nimeufunga, siwezi hata kunyosha. Lakini mchungaji aliponiombea tu mkono wangu ulifunguka.
Yes. Chapia Bwana Yesu makofi mazuri, chapia Bwana Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Na ninamshukuru Mungu venye amenitendea na mtumishi venye ameniombea, na ninatangaza kuanzia saa hii mimi nitakuwa mhuduma wa hapa kanisani.
Amen, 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 amen. Amen.
Kwa hiyo machache, Mungu awabariki.
Sasa kwa mama, umesema kuwa huu mkono ulikuwa hauwezi kabisa.
Mkono ulikuwa siwezi kabisa.
Ukazunguka kwa watumishi wa Mungu kila mahali.
Ulikuwa unawaka, mkono wangu unawaka moto kama jinsi venye mtu amewasha moto, alafu nimewekelewa huu mkono. Huu mkono ulikuwa siwezi hata kuinua, nilikuwa
So wakati mtumishi wa Mungu alipotamka tamko lenye mamlaka ya kiungu, hapo ukapokea ukafunguka kabisa.
hapo kwa hapo nikafunguka.
Tupatie Bwana Yesu makofi mazuri. Tupatie Bwana Yesu makofi mazuri.
Amen, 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 amen. Ambia jirani yako hapa sitoki.
Hata akatumana maji kwa glasi na nilikuwa siwezi, lakini mkono huu ndio nilitumia kukunywa maji nyumbani kwa mchungaji.
Amen. Ongezea Bwana Yesu makofi mazuri. Makofi mazuri kwa Bwana Yesu. Makofi mazuri kwa Bwana Yesu. Amen. Barikiwa.